And well, the ODM top leadership led by party leader Dr. Oburu Oginga now insists that its pact with the ruling United Democratic Alliance must be on a 50-50 arrangement. Well, as we see here, the leaders and just, I beg your pardon, the leaders, including Chairperson Gladys Wanga, did not shy away from faulting the Linda Mwananchi faction for attempting to divide the 200, or rather the 20 Orange outfit. While defending the broad arrangement, Acting Secretary General Catherine Omanyo said the outfit will continue championing the implementation of the MOU signed between fallen former Prime Minister Raila Odinga and President William Ruto.
Hiyo ng'ombe kama ni full ikatwe katikati. Katikati nusu ni ya ODM, nusu ni ya UDA. Uwacho na ngojo thurwe wachno. Kama yale mambo ambayo iko kwa 10 point agenda lazima tufuatilie. Mambo ya compensation ya vijana wetu ambao waliumia wakati wa maandamano lazima tufuatilie. Mambo ya kazi kwa vijana, economic empowerment of our young people, lazima tufuatilie. Mambo ya pesa kwa mfuko ya vijana lazima tufuatilie.
Mtu ambaye anaweka impediment, anaweka mountain mbele kwamba tukitaka kwenda negotiations yeye hataki, tunamwambia nini? Bye bye. Tumesema tulianza mwendo kwa sababu mahali baba alituacha sio mwisho. Alituvuta akatufikisha mahali. We have unfinished business. We must finish what Baba started, and we are no longer going to joke. Anyone going to use ODM kujipeleka mahali anataka kupeleka, aende peke yake bila chama.